Akasema mimi ni Joseph kutokea Arusha. Akauliza kwa nini Yesu alijiita mwana wa Adamu wakati baba yake alikuwa Yusufu? Kwa nini aseme mwana wa Adamu wakati tunajua baba yake alikuwa Yusufu?
Aha, sawa sawa. Huyu bwana ana swali zuri sana. Kwanza naomba nitoe uelewa kidogo wa kihistoria wa kisasa, niweze kusema hivyo. Uelewa wa kawaida kwanza, maana ameuliza kwa nini alijiita mwana wa Adamu wakati yeye baba yake ni Yusufu.
Adam.
Na mara nyingi sana alikuwa anarejelea Yesu Kristo katika maongezi yake, anasema pale mtakapomuona mwana wa Adamu. Kwa nini asijiite mwana wa Yusufu wakati baba yake tunajua alikuwa ni Yusufu? Uelewa wa kawaida ni kwamba mwana wa Mungu kwanza inamaanisha uungu wake ambayo inafanya, na kwamba mwana wa Adamu inaashiria ubinadamu wake ambayo inafanya kazi pia. Lakini katika hii kesi kwa nini anajiita mwana wa Adamu? Na mara nyingi tumemwona pia akijiita mwana wa Mungu. Hata Biblia ukisoma ile Yohana 5:18 inasema kwa sababu hiyo Wayahudi walitaka sana kumuua, si kwa sababu tu aliivunja Sabato, bali alijiita kuwa mwana wa Mungu. Lakini mbona hakuna mahali panaporejelea kuwa yeye ni mwana wa Yusufu? Sasa tukumbuke kuwa alikuwa mwana wa Adamu, yani binadamu, naye ni mwana wa Mungu pia, kwa kuwa amekuwepo siku zote kama mzaliwa wa umilele anayetoka kwa Baba wa milele. Kwa manake yeye daima atakuwa yuko hivyo, kwa sababu yeye ni nafsi ya pili katika ule utatu ambao tunaitaga utatu mtakatifu. Lakini utatu mtakatifu niwahi kufafanusha hapa, sio kuwa tuna miungu watatu, hapana.
Ndio.
Tuna Mungu mmoja, lakini katika nafsi zile tatu. Na hapa nilielezea vizuri kabisa kuwa ukisema Baba ni ule uelewa usiokuwa na mwanzo wala mwisho, ndio maana iko hivyo.
Ndio. Yes.
Lakini ukiongelea mwana ni yale mapenzi, mtu aliyekuja kutembea juu ya uso wa dunia miaka 2000 tukamuona huyo. Alafu ukiongelea Roho Mtakatifu ni ile connection hiyo ina connect kati ya ufahamu hii nafsi ya Baba na Mwana. Lakini hatuna miungu watatu, ndio maana unaona sasa Waislamu wanashindwa kutuelewa, dini ya Wayahudi nashindwa kutuelewa, Wakristo kuwa nyinyi mna miungu watatu. Hapana, kwa ndio maana nataka hivyo. Sasa naomba nifafanushe jambo hapa zaidi ili kupata uelewa kuhusu hili. Ni kwamba Yesu kwanza ili ajiite mwana wa Adamu ni kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kwa 100% na alikuwa ni Mungu pia kwa 100%. Ndio maana anajiita mwana wa Adamu na anajiita pia vile vile mwana wa Mungu. Sasa huyu ndugu yetu Joseph ameuliza inakuwaje anajiita yeye ni mwana wa Adamu wakati tunajua Yesu alikuwa ni mtoto wa Yusufu. Kiukweli kabisa kuwa Yusufu hakuwa baba yake na Yesu. Ile biological father no, ila Yusufu yeye alikuwa ni baba mlezi wa Yesu Kristo, kwa maana hata ungeamua kwenda kumpima DNA Yesu Kristo wakati yuko duniani, ndani yake hautakuta DNA ya mzee Yusufu. Hiyo kitu hautakuta. Na kwa sababu huyu Yusufu hakuwa biological father wa Yesu Kristo, kwa sababu kila mtu unayemuona hivi duniani ni mbegu ya baba yake. Yaani kila mtu unayemuona duniani, hiyo mbegu ni mbegu ya baba yake. Kwa hiyo huyu yeye Yesu Kristo hakuwa mbegu ya Yusufu. Ndio maana Yesu hasemi mtakapomuona mwana wa Yusufu. No, anasema mtakapomuona mwana wa Adamu. Kwa hilo jambo liko namna hiyo, na nataka nilifafanushe vizuri hapa. Ndio maana watu wengi wanasema, mtu mmoja aliwahi kuuliza swali, kwa nini mamajusi walikuwa ni wanaume na sio wanawake walioenda kumuona? Akasema jamani, wanawake wana mambo mengi. Manake wangefika pale wangeanza kumwangalia mtoto, wakasema huyu mtoto bwana hafanani na babake huyu. Umbea ungeanzia hapo. Kwa hiyo Mungu naye alijua, akasema hapana, hebu waende, wanaume hawana mambo mengi, wao wameenda pale wakasujudu, jamani tumekuja kumuona ndio mfalme huyu, wakapita hivi.
Wale
Lakini sasa
Ashumu ni Wanyakyusa. Wameenda ila wanamnyanyua, hey, katoto katoto.
yes.
Tupua tupua utoto tupua.
Wakasema pua mbona haifanani na babake?
Mama tumeshavamiwa.
Yes.
Sawa.
Sasa kwa nini? Kwa sababu kwa nini Yesu hakuwa mwana wa Yusufu? Kwa sababu Yusufu angehusika kwamba Yesu Kristo angekuwa ni mbegu ya mzee Yusufu, ingeondoa hali ya Yesu Kristo yeye kuwa Mungu 100%. Naomba hapa watu msikilizaji wetu anielewa sasa aliuliza swali. Kwa sababu endapo Yusufu angekuwa amehusika, yani mbegu yake, yani Yesu Kristo angekuwa ni mbegu ya baba anaitwa Yusufu, Yesu Kristo ingeondoa ile hali yake ya uungu kuwa 100% na pia ile ya kuwa ubinadamu 100%, kwa sababu asili ya mwanadamu, kumbuka, imeanguka tangu anguko lile la bustani ya Eden, ambayo pale ilimuhitaji mtu asiyekuwa binadamu peke yake, yani mtu ambaye hana ubinadamu tu kwa 100%, mtu mwenye uungu 100% na ubinadamu 100%. Manake bila kuwa na uungu huyu mtu asingeweza kumkomboa nani? Kumkomboa huyu mwanadamu. Ndio maana ilibidi sasa ule ujauzito uwe ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa maana ni mbegu ya Mungu mwenyewe. Ndio maana mbegu ya Mungu, ndio maana anaitwa ni Mungu 100%. Lakini kwa sababu amekuja katika mwili na kila mtu mwenye mwili huyu ni binadamu, ndio maana imebidi awe ni binadamu tena kwa 100%, kwa sababu ana mwili una function kama kawaida. Ndio maana unaona hasa pale kwenye bustani ya Edeni, wakati yale mambo vile vituko vimetokea, Mungu anamwambia shetani kuwa kupitia huyu mwanamke leo uliyeivuruga dunia kupitia yeye, maana ukumbuke naye shetani alitumia mwanamke huyo, kupitia huyu mwanamke mimi nitajitoa sehemu ya roho yangu itaingia kwa nani? Kwa huyu mwanamke, na huyu atakuja ataikomboa dunia. Mfano nitoe mifano ndani ya Biblia ili mtu aelewe hilo. Kwa nini Yesu Kristo hajazaliwa na mbegu ya kiume ya mwanadamu? Kwa nini azaliwe na uwezo wa Mungu mwenyewe? Ni ilimfaa awe hivyo kwa sababu vinginevyo naye angekuwa chini ya sheria ile ya binadamu iliyoanguka, ile asili ile ya kibinadamu iliyoanguka ambayo isingeweza kumkomboa mwanadamu. Na ndio maana mwanzo kule unaona Mungu alichokuwa anakifanya, alikuwa anateua mtu mmoja aliyezaliwa kwa mbegu ya baba wa kibinadamu na mama wa kibinadamu, aliyezaliwa anampa agano, alafu lile agano linakuwa ni kivuli sasa. Watu watakiwa watembee kwenye lile agano la yule mtu, kama agano la Musa, agano la Daudi hivyo, mpaka yule mtu anapokuja kumaliza kazi yake, anapoondoka, itabidi wasubiri tena mtu mwingine. Ni kama kitabu cha Waamuzi, unaona wale Waamuzi walikuwa na maagano wale. Lakini sasa je, huyu binadamu ili akombolewe jumla sasa kutoka kwenye vile vifungo, kutoka kwenye ule utumwa wa shetani, afanyweje? Ndio ikabidi sasa aletwe mtu ambaye atakuwa Mungu 100% na atatembea duniani akiwa binadamu 100%. Ndio maana alisikia maumivu, alisikia njaa, alisikia kuchoka kwa sababu amevaa mwili wa binadamu. Lakini yeye sio mbegu ya kibinadamu. Ni ya nani? Ni ya Mungu mwenyewe. Sasa mfano, naomba tusome kitabu kimoja hapa kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nyakati wa Kwanza 22 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Sawa sawa. Sawa.
Yes. Hapo tutaona namna mambo yanavyoenda huku.
Sawa, Nyakati wa Kwanza 22.
Mstari wa 9 mpaka wa 10.
Inasema hivi, mstari wa 9.
Yes. Yeah.
Tazama, utazaliwa mwana atakaye kuwa mtu wa kustarehe, nami nitamstarehesha mbele ya adui zake pande zote, kwani jina lake litakuwa Suleiman.
Ndio. Yes.
Nami nitawapa Israeli amani na utulivu siku zake.
Ndio.
Huyo ndiye atakayejenga nyumba kwa ajili ya jina langu, naye atakuwa mwanangu, nami nitakuwa babaye, nami nitakifanya imara milele kiti cha ufalme wake juu ya Israeli.
Angalia hapa anamwambia, yani hapa maana ni mzee Daudi ndo anamwambia mwanaye wakati anamrithisha ufalme hapa.
Ndio.
Anamwambia Mungu aliniambia utazaliwa mwana. Lakini huyu mwana huyu Sulemani sasa ambaye ni Sulemani, huyu yeye ni mbegu ya mzee Daudi.
Ndio.
Isipokuwa Mungu huko yeye amesemaje? Mstari wa 10 amesema naye atakuwa mwanangu na mimi nitakuwa baba yake.
Atakuwa mwanangu, baba yake.
Lakini huyu Sulemani hana uungu ule wa 100%. Sulemani ni binadamu 100%, isipokuwa Mungu amemteua awe ni mwanaye.
Na ndio maana unaona mbele huku Sulemani alikuja alichemka tena. Kwa sababu yeye bado tu pamoja na hiyo bado Sulemani yuko kwenye asili ya kibinadamu ile iliyoanguka tangu bustani ya Edeni pale. Kwa ndio maana sasa ilibidi hapa sasa, kwa sababu hakuwa na nini, Mungu alifanya akasema huyu, na kwenye mistari mingine alimwambia mzee Daudi, Mungu anamwambia anasema huyu atakuwa mwanangu, isipokuwa akichemka nitamwadhibu kama binadamu wengine. Sasa unaona maana Mungu alikuwa anajua, Biblia inasema utangazaye mwanzo mwisho, alijua kabisa huyu huku tunakoelekea kuchemka anaweza akachemka. Kwa prosesi hiyo, kwa maana kwa hata Sulemani kumbe naye alikuwa mwana wa Mungu, isipokuwa yeye Sulemani alikuwa hana uungu wa kumfikia Yesu Kristo. Kwa sababu yeye Yesu Kristo sio mbegu ya baba wa kibinadamu, yeye ni mbegu ya Mungu mwenyewe. Ndio maana akawa Mungu 100% na binadamu 100%. Ndio maana unaona Mungu katika kumleta Yesu Kristo hakupitia prosesi za kibinadamu na kupatikana kama watoto wengine wanavyozaliwa kwa kawaida, maana ingeondoa sasa ile sifa ya uungu. Hiyo kuzaliwa na bikira hiyo ilikuwa ni kumpa yeye ubinadamu sasa kwa 100%, ingawa yeye ni Mungu kwa 100%, lakini binadamu aliyezaliwa na Mungu ambaye sio mbegu ya baba yake huyu wa kibinadamu, kwa sababu asili ya ubinadamu kabla Yesu Kristo hajaja imeanguka. Ndio Yesu ilibidi aje kuileta ile asili ili ikae iwe vizuri sasa. Kwa nadhani mpaka hapo nimeeleweka kabisa. Sasa ngoja tuendelee mbele kidogo katika swali hili.
Ndiyo.
Kumbuka Yesu Kristo amezaliwa na bikira, alikuwa na baba wa kibinadamu, lakini baba ambaye hakupitia zile prosesi za mtoto kupatikana kama binadamu wengine inavyokuwa. Kwa yeye alichukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika bikira huyu anaitwa Mariamu. Hivyo yeye ni binadamu mwanadamu kamili. Kwa pointi hiyo na kwa mantiki hiyo, kwa maana kuwa Biblia inakazia kwamba yeye ni mwanadamu kamili kwa sababu amezaliwa. Kwa hivyo huo ndio ufahamu wa kawaida. Yeye ni asili pia ya Mungu mwenyewe na yeye ni asili ya mwanadamu halisi, asili mbili ndani ya mtu mmoja. Naomba hapa nieleweke vizuri kwa msikilizaji wetu uliyeuliza swali na wengine wanaotufuatilia. Kumbuka kuwa ni asili mbili ndani ya binadamu mmoja. Asili ya uungu kwa sababu yeye ni mbegu ya Mungu mwenyewe ambaye ni Baba, ambaye ni Roho sasa hii, lakini pia asili ya kibinadamu kwa sababu amezaliwa na Bikira Maria, kwa asili mbili ndani ya mtu mmoja. Sasa ufahamu wa kisasa zaidi na muhimu kihistoria ni kwamba neno sasa hili mwana wa Adamu haliambatanishi tu yeye na ubinadamu. Hapana, manake hili lilikuwa ni jina ambalo tunaona Yesu Kristo alikuwa amelipendelea zaidi, kwa sababu si sura tu ya kibinadamu, lakini kwa maana kuwa, kwa nini hajiiti mwana wa Yusufu lakini hajiita mwana wa Adamu? Kwa maana kuwa asili ya ubinadamu ni Adamu, maana ndo alikuwa binadamu wa kwanza kabisa kuweza kuumbwa. Kwa hivyo sasa ukifanya utafiti wa neno mwana wa Adamu katika Injili utaona kwamba hakulitaja mara nyingi kama mwana wa Mungu bali kama mwana wa Adamu. Na alisema mambo kama vile mfano kama katika Marko 10:45 anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali alikuja kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Kwa hiyo anajiita mwana wa Adamu mara nyingi kuliko kujiita mwana wa Mungu. Sasa sababu ya yeye kujiita mwana wa Adamu ni sababu gani? Sababu ya yeye kufanya hivyo ni kwa sababu juu ya uso wake mwana wa Adamu ni maneno ya kawaida kwa mwanadamu. Maana hapa anaongea na wanadamu, na ukumbuke ni wanadamu ambao aliwakuta wakiwa kwenye asili hiyo. Alizaliwa na mwanadamu na hakuna kosa hapo. Ni nani ambaye si mwana wa binadamu? Yaani katika hii dunia nani ambaye hakuzaliwa na binadamu? Kwa maana kwenye uso wa wale Mafarisayo na Masadukayo, yeye akijiita mwana wa Adamu walikuwa wanamuelewa. Kwa nini wanamuelewa? Kwa sababu yeye wanamjua kabisa. Ndio maana unaona wengine walianza kusema huyu si mwana wa nani? Mwana wa Yusufu. Baba yake si yuko hapa, mama yake si tuko naye hapa, ndugu zake kaka zake na wadogo zake si wako hapa.
Ndio.
Kwa Yesu alikuwa mjanja sana, kwa kuwa siku zote alikuwa akifungua utambulisho wake kwa wale wenye macho ya kuona. Lakini hakuwa akifungua waziwazi kwamba kila mtu angekuja na kumfanya mfalme. Ilimbidi kueleza njia nyembamba sana katika kuficha au kufichua utambulisho wake Si kusema tu waziwazi mimi ndimi Masihi au mimi mfalme wa ulimwengu. Ni maana yeye alikuwa anasema njoo unikiri kama mfalme.
Ndio.
Akuongea hivyo. Kwa hapa mtu ategemea kwa alisema akuongea hivyo. Ndio maana mbele ya wale makutano alikuwa anajiita yeye mwana wa Adamu, kwa sababu kwenye ulimwengu ule kujiita mwana wa Adamu ilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu watu wote wametokana na Adamu. Ndio maana alikuwa ajiiti mwana wa Mungu. Lakini unaona alipofika sasa huku kwenye huku faraga na wanafunzi wake, anawauliza watu wananinenaje?
Ndio.
Wengine wasema wewe Musa, wengine Elia, wengine na nyinyi mnaninenaje? Unaona Petro akasema mimi ninavyokuangalia wewe ni mwana wa Mungu. Unaona hilo jambo, Yesu anamwambia Petro, sio damu na nyama vimekufunulia haya, bali ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa kimya, alikuwa mjanja na angetoa madai ambayo yalikuwa wazi katika mipangilio fulani na ya wazi katika mengine mpaka wakati ulipowadia. Hasa mfano pale alipokuja hasa kwenye kuhukumiwa kwa njia ya maisha yake, na wakasema, je, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Ndo pale akasema mimi ndiye. Ndo hapa anakuja kufunua sasa, wakati anasema mimi ndiye, na hapo mtakapomuona mwana wa Adamu akija katika nguvu nyingi za utukufu wake. Umeona, maana walimuuliza wewe ni Kristo, anasema mimi ndiye, lakini bado asisitiza yeye ni mwana wa Adamu.
Ndio.
Kwa hiyo alikiri uungu wake waziwazi pale ambapo alijua angesurubiwa kwa ajili ya hiyo na kufa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo haya ndio masuala ambayo ningependa ndugu yetu aweze kuelewa kwa nini Yesu ajiite mwana wa Adamu wakati tunajua baba yake alikuwa Yusufu.
Ndio.
Kwa nini anajiita mwana wa Adamu? Alikuwa anajiita hivyo kwa sababu hiyo, ni kwa sababu Yusufu hakuwa baba yake mzazi wa nini, wa ki biological father tunasema hivyo.
Kimwili. Yes.
Yes, niliwahi kujibu hapa pia kwa ndio maana unaona dini ya Kiyahudi mpaka leo haimkubali Yesu, kwa sababu ili uwe Masihi lazima uwe umetokana na DNA ya mzee Daudi na Sulemani. Yesu kimtafuta kwenye DNA hiyo hayupo.
Ndio.
Amekuja kuunganishwa huku kwa kina Daudi kwa sababu ya Yusufu aliyemposa Mariamu. Ndio maana amekuja kuunganishiwa huku kwa ni wa ukoo huo. Maana sasa yani, lakini yeye ukoo wake asili yake ni Mungu mwenyewe. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Hilo limekaa vizuri kwa sababu kuna wakati pia walitufundisha neno mwanadamu.
Yes.
Mwanadamu ni inatokana na nini?
Yes.
Kwa hiyo akisema mwana wa Adam ni kwa sababu baba yetu, yani aliyeendeleza kizazi ni Adamu.
Yeah. Ni Adamu, yes. Na yeye mwenyewe kuna wakati mwingine Yesu Kristo mwenyewe anajiita yeye ni Adamu wa pili. Maana amekuja ku correct makosa ya Adamu wa kwanza.
Yes.
Yes. Kwa sababu pia Adamu wa kwanza, kumbuka naye process haikuwa hii ya baba na mama.
Sawa sawa. Ndio.
Asili ni Mungu mwenyewe. Kwa ndio maana huyu naye anajiita yeye ni Adamu wa pili.
Kweli.
Kwa sababu asili pia ni ya, lakini ilibidi sasa yeye kwa sababu sio haitaumbwa kama vile, ibidi aumbiwe kwenye tumbo, maana Mungu ameweka kwenye tumbo la mwanamke ndio uumbaji unafanyika. Kazi hiyo ya kuumba watu Mungu hafanyi tena, lakini hiyo kazi amempa mwanamke. Angalia mwanamke alivyo very important, yani mtu muhimu sana, amempa hiyo.
Ndio.
Kwa ndio maana Yesu Kristo anasema mimi ni mwana, amini mimi ni Adamu wa pili.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ndio maana.